الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kuzitaka sala na salam zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye kwa juhudi yake ikawa ni yenye kutukukia dini hii ya Uislamu. Ndio katika imani, katika siku ya leo, darasa yetu ya leo tutakuwa na kitabu Almuyassaru fi ahkami siyami wa adillati, kitabu ambacho kinachozungumzia hukumu za funga, mambo yanayofungamana na funga pamoja na dalili zake. Na kama tulivyotangulia huko, kila baada ya siku mbili tutakuwa tunasoma kitabu kingine. Kwa maana kwa mwezi huu angalia vitabu viwili, na tukimaliza mapema kwa idhni ya Allah tutaangalia pia vitabu vingine, ambacho kwa sasa itakuwa ni durusu muhimma. Kadhalika na hii Almuyassaru fi ahkami siyami wa adillati, ambapo katika kitabu hichi tutakuwa katika somo ambalo namna gani tutaweza kufaidika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo tutakuwa tukizungumzia namna kaifa nastafidu min Ramadhana, vipi tutaweza pata faida kwa huu mwezi wa Ramadhani, tufanye vipi ili tuweze kumfaidi mwezi huu. Akasema Sheikh, nastafidu min Ramadhana, tunapata faida kwa uwepo wa mwezi wa Ramadhani, au tunapata faida kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja ya faida ambazo zaweza pelekea kupata faida ya uwepo wa mwezi wa Ramadhani, biihyai layalihi bilqiyami wa salati tarawih ma'a aljamaa. Miongoni mwa faida zake ni kwa kuhuisha yale masiku yake, yale mausiku yake, mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu kuhuisha masiku hayo, mausiku hayo, bilqiyami, kwa kusimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, aidha kusimama kwa kuswali au kusimama kwa kufanya adhkari mbalimbali au kusimama katika hali ya kuwa ni mwenye kuketi na kusoma Qur'an. Zote hizo zinazingatiwa ni katika alqiyam bila yali, yote yahesabika ni katika misimamo ya usiku. Mtu kusimama kawa hana uwezo wa kusimama na kuswali, akaamka na akasoma Qur'an, hiyo pia inahesabika ni katika alqiyam. Au kusimama na kufanya adhkari, zote hizo zinahesabika. Kadhalika kuhuisha mausiku hayo bisalati tarawihi, kwa sala za tarawih, watu kuhudhuria swala za tarawih maa aljamaa, kwa jamaa pamoja, kuhudhuria katika misikiti kuswali ibada ya salatu tarawih.
Hiyo ni moja ya faida ambayo yatupelekea kupata faida kwa uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hizo ndizo hali ambazo walizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na masahaba wake. Qala sallallahu alaihi wasallam, na katika kutilia mkazo mambo haya anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii kaipokea al-Imam al-Bukhari kadhalika na Muslim. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yule ambaye atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani akasimama katika hali ya kuwa na imani kadhalika na kutaraji malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa yale aliyotangulia katika madhambi yake. Na katika hadithi hii ndiyo hadithi ambayo wanawachuoni walioizungumzia na kufanya istinbat kwamba makusudio ya alqiyam bilayali Ramadhana, kwamba makusudio ya kusimama katika yale mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haikuwa ni kwa ulazima kwamba mtu asimame na aswali. Hapana, aweza mtu akasimama akawa hana uwezo wa kuswali, basi asome Qur'ani, akae alazimiane na sehemu asome Qur'ani. Amesoma Qur'ani kiasi cha kutosha, labda kachoka, asikae bure bure, afanye adhkari. Zote hizo ni katika alqiyam. Kadhalika vile vile waqala sallallahu alaihi wasallama, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza katika hadithi nyingine ambayo ipo katika Jami'u Tirmidhi, amesahihisha al-Imam at-Tirmidhi aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, kwamba yule ambaye atakayesimama pamoja na imam katika salatu tarawih, ameswali mtu pamoja na imam ile swala ya tarawih, hatta yansarifa, akaanza naye mwanzo mpaka mwisho, wakamaliza naye pamoja na witri, akaswali pamoja na imam, kutiba lahu qiyamu laila, ataandikiwa mtu huyo kasimama usiku mzima. Yani malipo ya mtu huyo ataandikiwa kuwa kasimama usiku mzima. Mtu huyo ambaye ameswali na imam mpaka imamu akawa ni mwenye kuondoka, au ni mpaka akawa ni mwenye kumaliza pamoja na imamu. Na hapo kuna maelezo ya wanawachuoni kwamba mtu anakusudia, anahitajia kusimama usiku salatu tahajjud baada ya tarawehi, pia akawa anahitajia kusimama baadaye, labda usiku amke asimame aswali. Na katika sunna kwamba mtu anapokuwa ameswali nani witri pamoja na imam, au mtu anapokuwa ameswali witri, ile witri inakuja inakuwa imefunga zile ibada za usiku, kwa maana kwamba haihitajiki kuswali tena. Sasa vipi kwa mtu huyo ambaye yeye atakuwa anahitajia baadaye aamke aswali, afanye vipi? Wanawachuoni wakawa ni wenye kueleza na wakawa ni wenye kutofautiana katika hilo. Baadhi yao wakasema kuwa aswali pamoja na imam, kisha hata swali zile witri, maana ataswali zile nane. Lakini pia wengine wakasema kuwa ataswali pamoja na imam rakaa zote pamoja na witri.
Kisha baadaye ataswali rakaa moja ikiwa ni yenye kuja kuvunja ile witri, na maelezo mengine ambayo wanachuoni wameeleza katika hali na njia tofauti tofauti. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo laweza pelekea kupata faida ya kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kule kuhuisha yale mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika, nukta ya pili, kama anavyoelezea Sheikh kwamba alhirsu ala takbirati al-ihram, kupupia zile takbiratul ihram. Na hizo takbiratul ihram hazipatikani isipokuwa kwa kule kudiriki jamaa. Na takbiratul ihram anazokusudia hapo Sheikh ni kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi aliposema kuwa man salla 40 yawman fi jamaa, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuswali masiku 40 katika hali ya jamaa, akawa ni mwenye kuswali masiku 40 swala ya jamaa, yudriku takbirata alula, katika hali ya kuwa akidiriki ile takbira ya kwanza masiku yote hayo 40 ambapo ameswali kwa jamaa, akawa anadiriki ile takbira ya kwanza pamoja na imam, kutiba lahu baraatan, mtu huyo ataepushwa, atawekwa mbali na vitu viwili. Kitu cha kwanza, baraatun minan nari wa baraatun minan nifaqi. Kitu cha kwanza, mtu huyo atawekwa mbali na moto, atawekwa mbali na moto. Kadhalika vile vile atawekwa mbali na unafiki, atawekwa mbali na unafiki. Hiyo ni hali ya ujira wa mtu ambaye yeye anafanyia pupa zile takbiratul ihram katika jamaa. Nukta ya tatu vile vile, baada ya nukta hiyo, aljulusu fil masjid ba'da salati alfajr, ni watu kukaa msikitini baada ya ile sala ya alfajr. Watu kukaa msikitini na kusoma Qur'ani na kufanya adhkari mbalimbali. Hiyo ni moja katika nukta ambazo ama katika mambo ambayo yatapelekea mtu kupata faida, kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyoipokea al-Imam Tirmidhi, anasema ya kuwa man salla al-fajra fi jama'atin thumma jalasa yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayn kutiba lahu ajru hajjatin wa umratin tamma, kwamba yule ambaye atakayeswali alfajiri, swala ya salatu alfajr kwa jamaa, kisha baada ya kuswali salatu alfajr kwa jamaa akawa ni mwenye kuketi, hakuwa na haraka maliza kuswali tunapoondoka, hapana, aswali kisha baada ya kuswali akaketi, yadhkuru Allah, akawa ni mwenye kukaa katika hali ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka kuchomoza kwa jua. Yani yeye akakaa msikitini mpaka pale jua likawa lenye kuchomoza, kisha ndipo akaondoka kwenda kufanya shughuli zingine. Mtu huyo aliyekaa baada ya sala alfajiri katika hali ya kumtaja Allah mpaka jua likachomoza, kisha thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, zile rakaa za salatu duha ambapo zaswaliwa baada ya kuwa jua limechomoza limefikia kiwango cha usawa wa Mkuki au mshale, labda mtu anapokuwa akitaka kuachia mshale wake, upinde wake, namna anapokuwa ule usawa, anapokuwa limefika jua usawa ule ndio usawa ambao mtu anatakikana aswali salatu ad-duha. Kwa hiyo mtu huyo akawa ni mwenye kuswali rakaa mbili, kutiba lahu ajru hajjatin wa umratin tammatan tamma, ile ambaye aliyofanya hivyo kisha akaswali rakaa mbili za duha, ataandikiwa mtu huyo ajru hajjatin wa umratin tammatan tamma, ataandikiwa ujira wa hija na umra katika hali ya utimilifu. Mtu aliyofanya hivyo, aliyoswali, kisha baada ya hapo akawa ni mwenye kukaa na kufanya adhkari, kusoma Qur'ani mpaka kukachomoza jua, kisha akawa ni mwenye kuswali rakaa mbili za duha, mtu huyo ataandikiwa ujira wa hija na umra kwa utimilifu. Al-umra, nukta ya pili na nukta ya nne ni mtu kufanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu kufanya umra. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema limra'atin min al-ansar, sallam alisema kumwambia mwanamke mmoja katika Ansar. Kuna Ansar kadhalika na Muhajirun. Sasa mwanamke huyo alikuwa ni katika Ansar. Sallam alisema fa idha jaa Ramadhan, itakapokuja Ramadhani, fa'tamiri, fanya ibada ya umra, fa inna umrata fihi, hakika fa inna umratan fihi, hakika ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan, taadilu hajjatan, malipo yake ni sawa na ibada ya hija, ni sawa na mtu aliyefanya ibada ya hija kulingana na umra hiyo, kadhalika na mwezi ambao umeifanya ibada hiyo. Kwa hiyo Mtume sallam akawa ni mwenye kumwambia mwanamama huyo kwamba itakapokuja Ramadhani asifanye umra ndani ya Ramadhani, hakika ya umra ndani ya Ramadhani taadilu hajjatan, malipo yake ni sawa na ibada ya hija. Kadhalika na katika riwaya ya Muslim akasema hajjatan hajjatan ma'i, kwa maana ya kwamba umra ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan ni sawa na hija ya mtu aliyofanya hija ibada hiyo pamoja na mimi, yani pamoja hija pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya tano, tilawatu alquran wa mudarasatihi wa mudarasatuhu, kuisoma Qur'ani kadhalika na kuifundisha. Fa fil hadith, katika hadithi Bwana Mtume sallam anaeleza yote hii ni kuonesha ubora wa uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zilizomo ndani yake. Kwa jambo la tano ni watu kusoma Qur'ani. Mtu akithirisha kusoma Qur'ani mara nyingi kwa kuirejea kwa zile sura anazozifahamu, anakuwa amepata ujira uliokuwa mkubwa. Katika hadithi anaelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo ipo katika sahihu al-Bukhari kadhalika na sahihu Muslim, anasema anna Jibrila, hakika ya Jibril, Kana yalqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Jibril alikuwa akikutana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin min Ramadhana, katika kila usiku katika mwezi wa Ramadhani alikuwa Jibril akikutana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayudarisuhu alquran, kadhalika akawa akimfundisha Qur'ani. Na hiyo ni katika fadhila pia za kusoma Qur'ani. Pia vile vile ndiyo mwezi wa Qur'ani, kwa maana wanachuoni wakauita kama ni shahru tilawati alquran, ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Kama inavyofahamika kwamba Qur'ani kwanza imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, wa mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshushwa Qur'ani. Huu ni mwezi wa Qur'an ambapo itupasa kujipinda katika hilo, pambane katika kufanya hivyo. Kadhalika vile vile nukta ya sita, taftiru saimin, ni kuwafuturisha watu waliofunga. Na hapa kuwafuturisha haina maana ya kuwa upike kilo 100 za mchele ulete sitini ama uite watu nyumbani, watu waje wale na nini. Sio lazima iwe hivyo, na wala si lazima kwamba ununue 10 zigawe kwa watu, sio lazima hivyo. Kama una uwezo wa hilo, hiyo ni kheri zaidi. Yaani kama una uwezo wa kupika chakula kuwafuturisha watu, chakula kingi, kushiba vizuri, hiyo ni kheri zaidi. Lakini almuhimu kwamba unaweza kuwa na shilingi 1000 yako ukanunua ndizi pengine na mfano wake ama tikiti, kisha ukawa ni wenye kulikatakata, na baadaye ukawa unakwenda msikitini unawagawia wale watu wanaokuja kuswali baada ya salatu al-maghrib, unawagawia, unakuwa unawafuturisha, kwa maana kwamba wanakuwa wanafuturu kile kitu ambacho wewe unakuwa unawapatia pale, umewafuturisha pale, umewafuturisha. Kwa hiyo tusikariri ya kuwa kumfuturisha mtu aliyofunga ni paka upike chakula kingi waite wale wale paka wasanze katika hilo. Hapana, bali kinachokusudiwa ni kule kuwafuturisha kulingana na uwezo wako. Aeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuonesha ujira wa mtu ambaye aliyomfuturisha mwenzie. Qala sallallahu alaihi wasallam, anasema man fattara saima, yule ambaye ni mwenye kumfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, anakuwa mtu huyo ana ujira mfano wa ujira wa yule aliyefunga. Ghaira annahu, isipokuwa yeye la yanqusu min ajri as-saimi shay'a, pamoja ya kuwa ana ujira sawa na yule aliyefunga, mtu huyo hapunguzi chochote chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Kwamba kusema kwamba huyu ana ujira sawa na yule aliyefunga, maana kwamba atampunguzia yule aliyefunga, hapana, hatampunguzia chochote. Sasa vipi mtu kumfuturisha mwenzie katika hali ya kuwa naye pia akafunga? Kwanza ana ujira wa funga yake, lakini pili ana ujira wa kumfuturisha mwingine. Hizo ni katika kheri ambazo zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ni juu yetu kuzipambania kheri hizo. Kadhalika nukta ya saba, al-i'tikaf, ni watu kukaa i'tikaf katika zile siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani za mwisho. Zimepokelewa riwaya mbalimbali, rejea katika Umdatul Ahkam Wameelezea kuja hadithi nyingi sana katika mlango wa al-i'tikaf. Sallama kuikaa siku 20 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine mpaka na 27, wengine na kadha. Na katika hadithi ambazo zilizokuja kuelezea umuhimu wa ibada ya i'tikaf, ambayo hadithi hiyo imekuja katika Sahihu al-Bukhari, anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nabii sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir, yaeleza kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika lile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatta tawaffahu Allah, mpaka pale Allah alipomfisha. Hiyo ndiyo hali ambayo Bwana Mtume sallallahu aliyokuwa nayo, kwamba alikuwa akikaa itikafu katika zile siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakawa wenye kukaa itikafu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake yeye kwa ni kukaa itikafu, kuonesha ibada ya itikafu ni ibada iliyokuwa adhim kubwa, kiasi ya kwamba katika miji yetu ni ibada ambayo tunaiona ni ibada ya kawaida na tunaitelekeza na tunaifanya kwamba ibada hiyo ni ya watu maalum, aidha vijana wadogo wadogo, watoto wadogo ndio wajazana katika misikiti mbalimbali. Misikiti mingi unakuta ni vijana wadogo. Katika hali ya katika uhalisia watu wazima ndio watakana wapambane katika hili, wapambane. Huwezi kukaa labda kukesha, kukaa basi kuwa kukaa hata ile ya usiku nakuja anafanya hata ibada, kwa sababu labda mambo yamekuwa mengi, familia na nini. Usikubali tu ukakosa moja kwa moja, hapana, usikose moja kwa moja, usikose. Hizi ni kheri ambazo hazijirejei mara mbili, kama anavyoelezea wanachuoni kusema Sheikh Salih Al-Fawzan, fa inna hadhihi al-furas la ta'udu marratayn, hizi fursa hazijirejei mara mbili. Kwa lazima watu wapambane katika hilo. Kadhalika nukta ya nane, tahari Lailatul Qadr, ni watu kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Na ili utafute vizuri lazima ukae itikafu, ndio utautafuta katika hali ya uzuri. Utaamka, utapata sapoti ya wengine pia kuamka pamoja na kuswali, kusoma Qur'ani na mengine, utakuwa ukipata sapoti katika hayo. Lakini ukikaa nyumbani huko utaamka leo, kesho utalala, na kuwa usimamaji wenyewe unakuwa ni wa kusuasua. Bwana Mtume sallama anaeleza katika jambo hili la watu kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, siku ambayo ikashuka sura kwa ukamilifu wake ikielezea usiku. Sasa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba hakika sisi tumeshusha hiyo Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, kipi kinachokujulisha kwamba ni nini usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni bora, khairun min alf shahr, zaidi ya miezi 1000 usiku wa Lailatul Qadr kwa yule atakayeudiriki. Usiku ambao tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani yake wanashuka malaika na Jibrili. Usiku ambao unakuwa umejipamba na utulivu, Usiku ambao hata mashaitani hakuna kinachotembea katika vitu vibaya katika usiku huu. Usiku ambao unakuwa na utulivu sana, kwa umetulia, usiku wa Lailatul Qadr. Na hiyo ni moja katika faida za lile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana wanawachuoni kaelezea na wakatunga vitabu mbalimbali na makala mbalimbali zikielezea umuhimu wa kumi hili ambalo linapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni kumi la mwisho. Aeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadri sallam, anaelezea katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahihu al-Bukhari kadhalika Sahihu Muslim, anasema kuwa Bwana Mtume sallam, man qama lailatul qadri, yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, katika hali ya kuwa na imani na matarajio ya kuwa atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo atasamehewa yale aliyotangulia katika madhambi yake. Yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo sio masiku ya kulala haya, sio masiku ya kulala, ni masiku ya kufanya ibada mbalimbali, kusoma Qur'ani, kusoma Qur'ani, fanya adhkari mbalimbali mpaka mwezi unaisha, kweli uwe na ile athari ya ibada ulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu. Unausikia mwili kabisa umechoka, ambayo inakuonyesha kwamba kweli nilipambana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha, sisi tunastarehe, tunastarehe kabisa, tuko vizuri. Hapana, lazima mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwisha, tuna ile athari ya kuwepo kwake mwezi wa Ramadhani. Kadhalika miongoni mwa nukta ya mwisho ambayo ni nukta ya 9, ad-da'watu ila Allah bi'amalin barnamijin, watu kufanya da'wa, kulingania katika misikiti, kulingania katika majumba huko, katika vikao mbalimbali, vijiwe huko, watu kufanya da'wa, kukumbushana yale ambayo yanayofungamana na dini hii, kukumbushana kwamba haifai kufanya hivi, watu tuswali na kadha, kukumbushana yale ambayo yana faida ya dini yetu, yana faida kwetu sisi duniani kadhalika na akhera, kukumbushana katika haya, na sio kukaa katika vijiwe na kuteta, katika vijiwe na kuwaongelea watu, kukaa katika vijiwe na kupanga plani za kuwatenganisha watu. Hapana. Na katika kufanya dawa hiyo katika hali ya hikma na upole, sio katika hali ya jazba na nguvu ambayo pengine itapelekea kuharibu na si kutengeneza, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, alipokuwa akimwambia Bwana Mtume sallallahu kwamba lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha yaliyokuwa mazuri, sio mauidha yenye kutoa maneno machafu, yenye kuwatusi watu wengine, waita wengine ni kadha na kadha na maneno ambayo sio mazuri. Hapana, huo sio katika utaratibu na mwongozo wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika kitabu hiki tutasimamia katika nukta hiyo, na kwa idhni ya Allah kesho inshallah tutakuwa tukiangalia nasaih as-saim, nasaha kwa mtu aliyefunga anatakiwa aweje. Endelea. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tuliyosoma yawe ni katika mambo ambayo yanazunguka katika maisha yetu na matendo yetu. Kadhalika naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee saumu zetu, Kadhalika tupokelee visimamo vyetu, kadhalika ajalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutakuwa wenye kupata ujira wake inshallah